Yes, furaha imetamalak, fikra imefunika faraja, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunakupa kongole wewe mtazamaji wa JM News TV kwa kuendelea kutuunga mkono siku hadi siku. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Heavyweight Dula. Heavyweight, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda?
Yanasonga.
Mzee umeanza kunenepa sasa.
Hapana. Hamna bwana, ndo mwili wangu.
Ndo mwili wako eh? Mambo ni mengi kweli kweli mjini. Moja wapo bwana, wewe kutua pale Usafini bwana, kwa maana Wasafi FM. Mambo yanaenda kasi sana pale. E bwana, hii safari ya wewe kutua pale ilikuwa kwaje? Namna gani bwana?
Of course nafikiri ni ilikuwa ni ghafla tuseme, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi TV3, kwa hiyo katokea nimepokea nini jumbe, seme jumbe kwa WhatsApp. Hivyo yani nika nimeingia kwenye majadiliano hayo na mwisho wa siku nika nimefanikisha hilo swala.
Majadiliano hayakuchukua muda mrefu sana. Kwa sababu kuna muda yule unaniambia amna, niko busy baba, niko busy, nitakutafuta. Na tujiuliza huyu yupo wapi?
Of course majadiliano hayakuchukua muda mrefu. Yes, majadiliano hayakuchukua muda mrefu. Ingawa tu unajua unavofika kwenye mazingira mapya kuna vitu ambavyo unabidi uvifanye, ikiwemo ku cooperate pamoja na communicate na wale ambao unakutana nao pale. Kutakuwa kuna majadiliano ya jinsi ambavyo vitu vitafanyika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kile ambacho tulikuwa nakifanya, lakini kwa nafasi ambayo nimeipata nadhani ni kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi. Unajua sisi vijana tunapambana sana, na unavopambana utakuwa uhakikishe kwanza unaweka focus yako kufahamu kwamba mimi ninapambana ili niweze kufika wapi, lakini intention ya kupambana kwangu ni kipi, lakini bila kuacha kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Na nikisema kumtanguliza Mwenyezi Mungu, sio lazima kwamba uwe mcha Mungu sana ile kwamba yani unaweza ukawa unaamini kwamba mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo anaweza kunisimamia kwenye kila anachokifanya, kwa sababu binadamu sisi hatuwezi tukawa perfect. Kuna sehemu utateleza. Sasa kuna wale ambao wanakata tamaa, mimi bwana kwa ninavyojiona hata nikimwomba Mwenyezi Mungu anaweza asinisaidie kwa sababu kwanza nimefanya hivi hivi na hivi, lakini haiko hivyo. Mwenyezi Mungu yeye tunasema anawatreat viumbe wake wote sawa, na ndio maana hata mkosaji akiomba msamaha huwa Mwenyezi Mungu anamsamehe kiwepesi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kile ambacho nilikuwa nakifanya.
Kivyo vyote vile lazima kutakuwa kuna tofauti baina ya maisha ya kule ambapo ulipokuwa na maisha ya huku ambapo upo kwa wakati huu. Je, ni utofauti gani ambao upo mpaka sasa hivi unauona unasema hii ni tofauti kabisa na yale maisha ambayo mimi niliyazoea nyuma?
Of course unajua unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua hizi media zinakuwa kila media ina nguvu yake. Sababu by the way kila media inafanya kazi kubwa, lakini unavyozungumzia Wasafi unazungumzia media fulani ambayo ni top kwa nchi hii, lakini probably hata kwa Afrika nzima. Sasa unavoingia pale manake kuna vitu vingi unakutana navyo, na hata ile demand ya kile ambacho unatakiwa kudeliver kinakuwa kikubwa zaidi. Na mbaya zaidi ni kwamba kwa mfano unaingia kwenye media unakuta labda tayari kulikuwa kuna watu ambao waliwahi kukutangulia wamefanya kazi nzuri. Unavofika ile sehemu unakuta wewe unatafsirika kulingana na kile ambacho wengine walikifanya, watangulizi wako walikifanya kutokana na ubora ile tuseme wa kazi. Kwa hiyo unatakiwa, kwa sababu ushakabidhiwa ile imani, unatakiwa uilipe kwa kuhakikisha unafanya kazi nzuri zaidi. Sasa kuna kitu kwa mfano kwenye saikolojia ya kibinadamu tunaweza tukakiita ni halo effect tunasema. Hii halo effect maana yake ni kwamba wewe umefika sehemu ulikuta kuna mtu anafanya vizuri. Alafu before hata wewe hujaanza kazi tayari watu wameshaanza kukujudge kwamba huyu sioni kama ataweza kufanya kazi ambayo fulani alikuwa anafanya na nini na nini. Yani hiyo ndio tunaita halo effect. Sasa hii halo effect inaweza ikaenda mbali zaidi ikatengeneza kitu kinaitwa horn effect. Yani hii horn effect ni ile kwamba First time tu unafika pale labda ukafanya kazi yako ukachambua, lakini pengine ukachambua below kidogo, kazi haikuwa entertaining na nini. Sasa inaweza ikafanya ile tuseme presentation yako ya kwanza watu wakaibeba kwa muda wote, ndio tunaita horn effect. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili vikubwa ambavyo unaweza ukakutana navyo pale ambapo unaenda kwenye taasisi kubwa, kwamba kuna halo effect, kwamba kuna watu walishakutangulia na judgment inafanywa kupitia wao, watu hawataki kukuamini wewe, kitu ambacho sio dhambi, kwa sababu psychologically binadamu ndio yupo hivyo. Ah, huyu ndo atakuwa hivi, unajua zile.
Hilo halikupi pressure?
Kwa hiyo mimi by the way, kwa sababu nalitambua na ndio maana nikasema ni saikolojia ya kibinadamu, kwangu mimi nalipokea kama challenge na of course nimei accept na niseme tu watu wasubirie kwa sababu kila mtu ana ufanyaji kazi wake. Sababu hata mtu ambaye amekutangulia ana strength sawa, lakini ana weakness zake ambazo wewe unaweza ukazicapitalize, ukapita kwenye weakness zake ukazifanya kwa ubora zaidi baadaye. Na of course ina take time, kwa sababu tayari mentality ya mtu ni kwamba huyu hamwezi fulani. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye yeye ni excessive, kwamba akishaamua hivyo ndo hivyo. Sasa huwezi ukashindana naye, lakini nachojaribu kumaanisha ni kwamba hiyo pressure ipo, lakini kama ambavyo kuna watu wanaku criticize, basi kuna upande wa pili pia kuna watu wanakusupport. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri ukinini, na kuna wengine ambao pengine hawajawahi kunirate kokote na nini, kwa hiyo una room ya kuweza kuwashawishi nao kujiunga na wewe. Lakini ambacho mimi najitahidi au natamani watu wakifahamu ni kwamba mimi nimepata nafasi na of course haikuja kwa bahati mbaya, watu wameamini kwenye uwezo wangu na washukuru. Kwa hiyo wanipe time, mimi nitawaonyesha kile ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, na naamini kabisa watafurahi, na nitashirikiana na timu ya wenzangu wote wa kampuni pamoja na timu ya sports kuhakikisha kwamba watu wanapata kilicho bora kupitia kwangu mimi. Kwa hiyo hilo mimi halinisumbui kabisa.
Nyuma ya kila safari ya kijana kuna mtu nyuma bwana ambaye anasema huyu amenipush kutoka eneo moja kunipeleka eneo jingine. Wewe mpaka kuingia Usafini pale, nani ambaye aliimba sana jina lako baba?
Sasa hilo swali lako ndugu yangu, of course watu wengi sana, yani kwa sababu hiyo mpaka unakuja unafika hapo, manake hiyo ni final stage. Lakini huku chini kuna watu ambao unakuta kwa namna moja au nyingine ndo alianzisha ile safari. Yes, kwa hiyo wapo wengi sana ambao na wa appreciate kwa kiasi kikubwa sana, na nitahitaji time kuweza ku review watu wote, kwa sababu mimi watu wengi nafikiri wanaona wengi, kuna baadhi wanahisi kwamba huyu jamaa amekuwa na safari nyepesi tu kwamba amefika. Hapana, haikuwa hivyo of course, kwa sababu ile mpaka kuwa recognized tu ilinichukua zaidi ya miaka 3. Yani ile kuwa recognized tu watu waanze kukuona na nini imenichukua zaidi ya miaka hiyo.
Kumbe ulikuwa sio safari ya muda mfupi.
Yani sio safari ya muda mfupi kabisa. Kwa hiyo watu wanabidi tu waamini kwenye consistency kwamba mimi nina uwezo huu nitafanya, one day nitasikika. Kwa mfano hiyo kutuma tuma DM kwa watu, unajua zile nimeshatuma tuma DM sana kwa wachambuzi na nini, bana brother nishike mkono na nini na nini. DM inakuwa haipati reply na nini. Hizo nimeshafanya sana kwenye hii safari yangu ya kufika huku, nimefanya sana hizo. Kwenda kusimama kwenye mageti sijui yao ya nini. Kwa sababu hata hapo Wasafi wenyewe mimi kuna kipindi Wasafi walikujaga na ile presenter search ile mwaka 2023. Mwaka 2023 mimi nilikuwepo pale.
Kumbe ulikuwepo kwenye ule mchakato bwana.
Yes, nilipanga foleni mimi kuanzia asubuhi. Maana mimi nimefika pale saa 1. Ilifanyika nafikiri wapi hapa panaitwa? Ilikuwa karibu na beach. Mimi nilipanga foleni pale kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
Pale ugumu ulikuwa nini sasa?
Watu kwanza walikuwa wengi. Kwa hiyo mnapoa namba mnavaa. Kwa hiyo ikifika namba yako unaitwa hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuja kufika pale usiku, yani nimepanga foleni kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni ndo naingia. Kwa hiyo nilikuwa nishachoka, yani nishaona bwana mimi bora ni yes, bora niingie tu niongee, wakinikataa wakinikubali fresh niondoke.
Tayari ushakata tamaa moja.
Ndio hivyo ilivyotokea. Kwa hiyo nikafika pale hata ile ikawa haikufanikiwa. Kwa hiyo yani safari ni hivyo, yani kuna mambo mengi hapa katikati ambayo nimepitia.
Kuna namna baadhi ya changamoto ambazo ulizipata za kukatia tamaa, baadhi ya changamoto.
Ukiacha hiyo sasa
Of course changamoto zipo, yani nyingi sana. Kwa mfano, yes, mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya, nilikuwa yani tuseme nachambua, lakini nachambua kwa audio.
kwenye mchakato huu wa media.
Kwa hiyo inabidi kuna rafiki yangu mmoja inabidi niende yani tuseme nikamcheki ili anipeleke studio nikashoot audio ile kwamba bana uchambuzi ule, alafu nikitoka hapo nautia kwenye simu, natengeneza video kwa simu na nini na nini na post. Kwa hiyo hiyo kuna muda sasa ilikuwa ile sehemu ambayo unakwenda kushoot ilikuwa ni chumba cha mtu, yani anapolala geto lake yenyewe tunasema. Kwa hiyo alikuwa sometimes anatufukuza kwa sababu ilikuwa inachukua muda mpaka saa 8 usiku, kwa hiyo naye anahitaji kupumzika na nini.
Ile disturbance.
Kwa hiyo anatuambia bana, kwa muda huu nyie ondokeni. Alafu unakuta labda kazi haijaisha, alafu nyie mshajiwekea time limit, kesho asubuhi iwe ishapanda na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimepambana, yani ikawa inabidi yani sometimes hata nisilale yani. Yes, au unakuta sometimes kuna video unabidi uiedit usiku kucha asubuhi, yani hivyo. Kwa hiyo nilikuwa sometimes nakata tamaa kwa sababu kwanza huingizi pesa, alafu jambo la pili hujui lini ambayo utatoka, hiyo kazi yako itaonekana kwa watu na nini nyingine.
Hakika hakika.
Kwa hiyo ikafika kuna kipindi pia nikafika hatua zile kazi nikawa nazituma kwa natafuta namba tu ya mchambuzi au mtangazaji mkubwa, nikizipata mimi namwandikia message namtumia hivyo, unakuta blue tick la hajibu na nini, lakini si na mimi naamini walikuwa sahihi kwa sababu wao by the way wanatafutwa na watu wengi.
Hakika.
Kwa hiyo ina maana mpaka aje yani kukushika mkono, maana yake inabidi wewe kwanza mwenyewe uonyeshe kwamba una uwezo wa kujipambania na kujiweka kwenye level fulani.
Wa kujivusha,
Na hapo ndipo vijana wengi ambapo tunakataga tamaa, kwa sababu tunaamini kusaidiwa, tuna haki ya kusaidiwa.
sio kujipambania.
Sio kwanza wewe binafsi upambane pambane, somehow kuna sehemu ufike, then baada ya kufika sehemu fulani, kwa sababu watu wanahitajika. Mtu ukishafika sehemu fulani ndo watu wanaanza kukurecognize. Sasa kwenye kukurecognize pia inachukua muda, yani sio kwamba umekuwa recognized tu afu watu wanakuona tu, kijana anafanya kazi nzuri, basi wamemaliza.
Okay. Wanakuscan tu.
Nenda hivyo hivyo, kijana anafanya kazi nzuri hivyo hivyo, mpaka mtu anakuja sasa, bana kuna kijana fulani anaitwa fulani yuko, tumwangalie yule, tumchukue. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Unaweza ukachukuliwa sehemu bado ukawa uko chini ya uangalizi, pamoja na kwamba watu washakureview muda mrefu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote hivyo viko kwenye mapambano. Kwa hiyo vijana wanavyokuwa wanafanya mambo yao, wanabidi wahakikishe hawakati tamaa, kwa sababu njia ya kufika ipo, lakini ni ndefu. Sababu hata hizi platform kubwa hazitaki kumchukua mtu ambaye ni lele mama lele mama, sijui tu kapita inataka mtu ambaye ni proven, mtu ambaye ana uwezo wa kusustain mazingira yoyote. Siku hata kama ofisi imetokea labda kuna vitu havijaenda sawa, usimame as a professional kwamba hivi vitu vya kawaida, mimi nasimama na ofisi, mambo mengine yanakwenda.
Hakika.
Kwa hiyo pia ni kwa kumalizia ni kwamba ni vizuri pia mtu ambaye amehaso mpaka kuja kufika, kuna vitu vingi sana anakuwa anavifanya in a positive way, na hata mabadiliko fulani ya kimazingira yakitokea anaweza kuya sustain na kuhandle. Yes.